Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati safu ya ushambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa inasuasua katika upachikaji wa mabao, tetesi zinasema kuwa Simba Sports Club wamemweka kwenye rada zao mshambuliaji wa Geita Gold George Mpole ili aweze kwenda kukiimarisha kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara na michuano ya kimataifa ya msimu ujao. Hadi sasa Simba Sports Club wanaonekana kulitema rasmi kombe la ligi kuu Tanzania bara ambalo wameweza kulinyakua kwa misimu minne mfululizo na Dar es Salaam Young Africans wakionyesha nia ya dhati kabisa kuweza kulinyakua kombe hilo kwa msimu huu 2021-2022. Simba Sports Club safu yake ushambuliaji inaundwa na John Raphael Bocco, Meddie Kagere pamoja naye Chris Mugalu. Hadi sasa inaonekana kusuasua kweli kweli katika upachikaji wa mabao. Basi endapo George Mpole ataweza kutoa kunako mitaa ya Msimbazi Simba Sports Club, huenda timu hiyo ikaweza kung'ara katika eneo lile la umaliziaji, kwani Simba Sports Club katika msimu huu wameonekana kutengeneza nafasi nyingi, lakini washambuliaji wakishindwa kuweka mpira wavuni. Basi George Mpole huenda akawa tiba katika eneo hilo la ushambuliaji kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. George Mpole hadi sasa amepachika magoli 12 katika ligi kuu Tanzania bara akiwa sawa na Fiston Kalala Mayele wa Dar es Salaam Young Africans. Basi tusubiri hadi hapo dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limefunguliwa, ndipo tutakapojua nani nani na nini Simba Sports Club wataweza kukifanya. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.